Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2024, Dominika ya ubatizo wa Bwana Yesu, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaazimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Karibuni sana tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 7 hadi ya 11. Siku ile Yohane alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti katoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo unatukumbusha kuwa ubatizo wa Yesu umetufanya sisi pia kuwa wana wa Mungu kwa ubatizo wetu. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunaposherehekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana, tunaalikwa kutafakari kwa kina juu ya maisha yetu kama wabatizwa. Katika Injili ambayo tumesikia, tunaona ubatizo wa aina mbili. Aina ya kwanza ni ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Ubatizo huo ulikuwa ni ubatizo wa majuto ambao ulidhihirisha utashi wa kuongoka kutoka katika maisha ya dhambi. Na ubatizo wa pili ni wa Yesu Kristo anayekuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Yesu unatuondolea dhambi na kutufanya pia wana wa Mungu na warisi pamoja na Kristo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1213. Wapendwa, kwa kubatizwa tumebadilishwa na kufanywa viumbe vipya. Ndiyo maisha ya neema, kushiriki na kuwa na hadhi ya kuwa wana wa Mungu na warisi pamoja naye Yesu Kristo. Utu wetu wa ndani unaundwa upya kwa njia ya Yesu Kristo. Tunazaliwa upya katika roho na ukweli. Ikumbuke kwamba awali mbingu zilifungwa kwa maana hakukuwa tena na sauti ya kinabii kutoka juu. Mungu aliacha kutuma manabii kwa watu wake kwa sababu ya madhambi yao. Dini haikuwapa watu fursa na badala yake ikawa chanzo cha hofu na woga na mahangaiko kwa watu. Ni katika muktadha huu watu wanasubiri na kungoja kwa hamu mabadiliko katika maisha yao na hasa katika mahusiano yao na Mungu. Taifa la Israeli lilikuwa kama kundi lisilo na mchungaji. Watu walimsubiri na kumngoja Masia na wanashawishika kuzani ni Yohane Mbatizaji. Lakini Yohane Mbatizaji anakuwa mkweli na muwazi kwa kujinyenyekesha, si yeye, na ukazia kuwa yeye yuko nafasi ya chini sana kulinganisha na Kristo. Yesu anapoenda kubatizwa kwa Yohane Mbatizaji kabla ya kuanza utume wake, anatufundisha sana unyenyekevu, upendo Na mshikamano mkubwa alionao kwetu. Wapendwa, sehemu hii ya Yordani ambapo Yesu anabatizwa ndipo pia Yoshua aliwaongoza wana wa Israeli na kuingia katika nchi ile ya ahadi. Rejea kitabu cha Yoshua sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 17. Hivyo ubatizo wa Yesu unafanyika sehemu hiyo. Hii ni kutaka kutuonyesha jinsi Yesu anavyoongoza ulimwengu kwa kutuvusha kutoka utumwa wa dhambi na kuanzisha maisha mapya ya kutembea katika mwanga na uhuru wa wana wa Mungu. Ni safari ya kuvuka kutoka nchi ya giza na dhambi na kuanza maisha ya kuwa huru. Wapendwa, Yesu Kristo anashuka kutoka mbinguni ili kutuokoa sisi tuliokuwa chini kabisa katika maisha ya dhambi. Mungu wetu anatupenda na anajishusha chini kabisa ili kutukomboa kutoka katika hali duni na ya dhambi ili tufanyike wana wa Mungu. Yesu Kristo anatoka katika kijiji cha Nazareti ya Galilaya, sehemu ambayo haikuhesabiwa kama sehemu ya heshima katika dini ya Kiyahudi kwa sababu ya mchangamano wa watu wa aina mbalimbali, hasa watu wa mataifa mengine na wapagani. Yesu Kristo anashuka na kufika Yordani na kujiunga na watu waliofika pale kupokea ubatizo wa toba, na anajipambanua pamoja na wapagani na wazambi. Na ndipo hapo tunakutana na Mungu anayetupenda na kushuka na kukaa kati yetu na kufanana nasi isipokuwa dhambi. Ndugu zangu, mbingu zinafunguka. Kufunguka ni ishara wazi kuwa ujio wa Yesu Kristo ni mwanzo mpya wa Mungu kutuma tena mjumbe wake kati ya watu wake. Ni upendo na uwepo wa Mungu tena kati yetu. Njiwa anashuka juu ya Yesu Kristo baada ya ubatizo, kuonyesha kuwa ndio mjumbe wa amani duniani na nguvu ya Mungu ndani mwake. Njiwa kama ishara ya upole, wema na pia jinsi anavyoishi karibu na kiota chake. Ni katika nafsi ya Kristo Roho wa Mungu anajikuta katika kiota na makazi yake matakatifu. Yesu Kristo ni mwana pekee wa Mungu Baba. Ni katika mto Yordani Mungu anaanzisha kwa ishara ubatizo mpya. Na kwa sauti iliyotoka mbinguni, Mungu Baba anataka tusadiki kwamba neno wake anakaa kati yetu, na tena kwa Roho Mtakatifu kumshukia Kristo kwa sura ya njiwa. Anataka Kristo mtumishi wake ajulikane kuwa amepakwa mafuta ya furaha na kutumwa kutuhudumia sisi masikini habari njema. Wapendwa, tuzidi kuomba huruma ya Mungu ili tupate neema ya kuendelea kumsikiliza mwanaye wa pekee, tupate kweli kuitwa na kuwa wana wa Mungu katika ufalme wake wa mbinguni. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Valentino Faustus Gwimo kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.